CCM oye! Sasa kwenye eneo la afya, sisi mbunge wa kujiongeza na sasa kushirikiana na diwani utakayemchagua, hebu nione mikono itakayomchagua Salmini hapa. Hapa Maendeleo wako wazee kadhaa ambao wameshapewa bima za afya, wanatibiwa bure. Kama muda ungeruhusu tungewaita hapa kwa ajili ya ushahidi, maana sisi ni watu wa data, sema data. Hatutaki story, sisi ni watu wa kazi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, asiwadanganye mtu, na hata maboresho ninayoyasema kwamba yamefanyika kwenye hospitali yetu ya rufaa, kwa sababu ya muda nitazungumza kwa kifupi. Kazi iliyofanyika pale ni kubwa, yako majengo mapya, viko vifaa tiba vimeletwa vingi pale. Kuna mtu mahali eti kilikuwa kipaumbele chake, unapanga kipaumbele kwa hela za wenzio. CCM oye! CCM kazi tumeifanya. Tunaposema utuamini, utuamini kweli. Kiasi kikubwa cha kazi kingefanyika zaidi kama ungekuwa na mbunge mwenye connection. Sema connection. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo wana Mbeya mjini, tusidanganyike na propaganda. Propaganda hazileti chakula mezani. Propaganda haitengenezi barabara zetu. Propaganda haizifanyi shule zetu zikae sawa. CCM oye! Nihamie kwenye eneo lingine. Nimeambiwa pia kuna changamoto kwenye kata yetu, alikuwa ananieleza mheshimiwa diwani hapa, na hii changamoto iko mtaani, lakini pia kwenye shule yetu ya msingi Maendeleo, kuhusu maji taka. Kweli si kweli? Sasa hilo nalo ameniambia. Kwa hivyo nataja haya kwa mifano. CCM oye! Nataja haya kwa mifano mjue diwani wenu namna gani yuko connected na mbunge mwenye connection. CCM oye! CCM oye! Sasa wewe unataka kuchagua kiongozi, ukimwambia changia hapa anasema kwamba hakomai mtu. Tuonyeshe kazi. Hakuna cha komaa kamanda, sisi sio makamanda na hatukomai, tunataka kazi. CCM oye! CCM oye! Uwezeshaji wananchi kiuchumi. Uwezeshaji wananchi kiuchumi. Leo nimepata fursa ya kutembelea makundi mbalimbali hapa. Yako makundi matatu ambayo yamesha nikabidhi risala, lakini pia nimepita sokoni hapo, wamenieleza changamoto zao, nami nimezisikia, nami nimesema hivi, tumalize uchaguzi, ufanye kwa nafasi yako, alafu uone mbunge ambaye mimi huwa sina maneno mengi. Wangapi wanajua mimi huwa ni mtu wa kazi, sio maneno. Kwa hiyo changamoto zenu zote nimezisikia, zile sehemu zote nilizopita, na wao najua wako hapa. Nimepita sehemu ya kwanza, wamenieleza kuhusu uhitaji wao, wao ni mafundi seremala, wamenieleza mahitaji yao. Wako hapa hawapo? CCM oye! Kwa changamoto zao nimesikia, lakini wote hawa natamani tufike mahali tuone kwamba tunahitaji mabadiliko. Mabadiliko gani? Ya kutoka kwenye maneno kuelekea kwenye maendeleo, kutoka kwenye propaganda kuelekea kwenye kazi, kutoka kwenye matusi kuelekea kwenye ustaarabu. CCM oye! Hapa kwenye hili jukwaa mwanzo mpaka mwisho hutasikia mtu akitukana. Kwa nini? Hapa mmewasikia mashehe wakituombea dua, mmesikia mchungaji akiomba hapa. Hivi unawezaje kutukana ukiwa na viongozi wa dini nyuma yako? Unawezaje kutukana ukiwa na watoto wa shule ambao ulipowatembelea shuleni walikuamkia shikamoo? Wewe ni mzazi wa aina gani? CCM oye! Na hapa nyuma yangu wapo wazee tunaowaheshimu. Hatuwezi kusimama hapa tukaongea mambo tofauti na hoja, sio tu hoja, hoja za maendeleo. Na hii kata yetu ya maendeleo Wangapi watachagua maendeleo? CCM oye! Kwa hiyo hoja zenu za kupata mikopo kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe, kwa maana ya wewe mwenyewe uweze kupata maendeleo, sisi tutaifanyia kazi. Kwa nini? Kwa sababu ninaizungumza na wewe ni mtu wa kazi na kazi imeanza. CCM oye! Wako bodaboda ambao wamepewa mikopo, wako bajaji ambao wamepewa mikopo na wanafanya vizuri. CCM oye! Mpaka hivi ninapozungumza na nyie, takribani bodaboda 50 wamekopeshwa bodaboda. Ninapozungumza na nyie, takribani bajaji 16 zimekopeshwa. Asikudanganye mtu ambaye ndugu yangu kasema hajawahi kukopesha hata kifungo au pini ambayo nguo ikichanika unashikiza, anajadili mikopo iliyotolewa na mtu mwingine kuwezesha wana Mbeya mjini. Usimsikilize, anakurudisha nyuma. Yeye mwenyewe maendeleo yake na vitega uchumi vyake amekopa mahali na analipa mkopo. CCM oye! CCM oye! Hebu nione mikono watu tunaoelewana vizuri. CCM oye! Tunaposema uwezeshaji wananchi kiuchumi, hakuna taifa mahali watu wanapanga mstari kufuata fedha. Lazima uwe na kiongozi mbunifu anayeweza kushughulika na changamoto zako. CCM oye! CCM oye! Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki, tunachagua kazi. Sema kazi. Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki, tunachagua mbunge wa kujiongeza. Sema kujiongeza. Kama anao uwezo wa kushirikiana na halmashauri, wakati halmashauri mpaka sasa ukiangalia takwimu wametoa takriban bilioni 1.4 mikopo kwa mwaka. Inaweza kutufikia kata ziko 36 na vikundi viko vingi. Sasa kwa sababu ya hiyo changamoto, ndio maana unahitaji mbunge wa kujiongeza. Kwa nini? Kwa sababu vikundi viko vingi, halmashauri haina uwezo wa kuwahudumia wote. Hata zile za halmashauri zinalipwa. CCM oye! Kwa nini najua zinalipwa? Mimi sinafanya kazi na vijana, mimi nafanya kazi na kina mama, na mimi huwasaidia kufikisha hoja zao kwa halmashauri. Wakipewa ile mikopo lazima ilipwe ili apate na mtu mwingine. CCM oye! Mbeya mjini hatutakubali mtu kutufanya sisi wajinga eti tusiende kukopa kwa sababu tutatakiwa kulipa. Wewe unakopa unajenga hoteli. CCM oye! Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki. Sema hatudanganyiki. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaposema hivi, maendeleo tunayoyataka hapa kata ya Maendeleo, lazima tuchague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinazo hoja, tena sio tu hoja, hoja za maendeleo. Sema maendeleo. Na kata yetu ni ya maendeleo, hivyo tunataka kusonga mbele. CCM oye! Watakaomchagua diwani wetu Salmini, nione mikono juu. Kuna watu hii miwani huwa inawavuta watu karibu hivi, wamejikausha kama sio sehemu ya mkutano. Alafu tampandisha Salmini hapa, utaanza mimi mpiga kura yako, unajua kuna changamoto huku nyuma. Kura ni siri. Kama hapa hukuonyesha unampigia nani, ni wazi kura kwenye kaboksi hatutaona. CCM oye! Watakaopiga kura Salmini nione mikono juu. CCM oye! Kuna kipande mahali wale sijui nani. Hiki kipande hiki, hiki kipande hiki. CCM oye! CCM oye! Wakati namwita mheshimiwa diwani hapa, watakayepiga kura mbunge wa kujiongeza, mikono.